فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na mwingine anasema, je, imethibiti ya kwamba mwezi wa mfungo wa tano haifai kuoana? Jawabu ni kwamba hizi ni itikadi za kijahilia ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akazikataza aliposema kwamba la hama wala adwa wala safar, hakuna cha hama. Hii hama ametofautiana katika kuifasiri kwa hakika. Wengine walikuwa wanasema kwamba alikuwa katika zama za kijahilia mtu anapokufa anaitakidi kwamba kuna kitu hama imetoka katika kichwa chake ndio imesababisha kufa. Wengine wanasema kwamba hili lilikuwa ni jina la ndege ambaye kwamba walikuwa wakiona kwamba ni nuhsi, kwa sababu katika riwaya nyingine kama ilivyokuja wala tair, wala tair, yani hakuna ndege, si ndege, kwamba hakuna cha nuhusi, yani nuhsi. Na imeitwa hivyo kwa sababu ilikuwa kauli mbili, au kuna baadhi ya kauli kwamba ilikuwa Waarabu wakitoka kwenye safari, kwa mfano ndege wa kwanza atakayemkuta watamtazama, je, yule ndege akaenda mkono wa kulia kushoto? Akaenda mkono wa kulia, basi mambo mazuri, wanaendelea safari. Akipinda kushoto na leo nuksi, wanarejea. Kwa hivyo wakawa wanajipa taabu na mambo kama haya yalitokea. Kuna mtu mmoja kule Unguja nilimsikia alikuwa mvuvi yeye. Basi alikuwa anapata taabu sana, maana yake anakwenda kuvua, akipata samaki ambaye kwamba samaki huyu nuksi leo, huyu samaki huyu, basi anamtupa kwenye bahari, arudi zake nuksi. Samaki huyu basi anajitia taabu kabisa kwa hakika. Kwa hivyo hakuna kitu kama hicho. Halafu Mtume akasema hiyo wala adwa, yani hakuna kuambukiza, yani kama mtu ana wanyama wake wana maradhi ngamia wake, basi wengine Waarabu wanaitakidi kwamba na wengine wakaenda pale wataambukizwa. Na kuambukizwa si kwamba inakataliwa kuambukizwa hasa, kuambukizwa kitu kipo, lakini unakusudia Mtume, hawa Waarabu wao wa kijahilia walikuwa hawazingatii au hawaamini kwamba ni Mungu mwenyewe ndio kasababisha vile, kama kile kitu kimekuwa wenyewe. Na katika Uislamu tunajua kwamba kila kitu lazima ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inakusudiwa kwamba hakuna kuambukizwa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Na halafu ikamalizia hiyo wala safar, hakuna cha mfungo tano. Mfungo tano walikuwa wanaona kitu nuksi, wanaona hivyo, basi Mtume sallallahu akaondosha. Kwa hivyo mfungo tano una watu wanaoana kama miezi mingine, ni kheri yake, na kheri inaweza kutokea mfungo tano, inaweza kutokea mfungo mosi, inaweza kutokea mfungo mosi watu hawaoani, watu wengine mfungo nane hawaoani, watu wengine. Mfungo mosi inaweza Mtume sallallahu alayhi ikawa mfungo mosi. Umefahamiana? Na mimi najua watu mfungo nane na maisha yao yamekwenda vizuri, wamepata watoto wa kheri, maisha vizuri. Kwa hivyo ni mambo haya tuna nini tunatia na si mambo hayana uhakika wote. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.